Kikubwa. Kwa Simba ni taasisi kubwa, naamini kwamba ya department ya sheria ina watu nguli waliobobea kwenye sheria, wanasheria ile wakuliona ile mpaka ameenda kuona, inaenda kuliona wizara, sasa inarudisha nyuma walifanyia kazi. Sababu ni kweli kwamba ukiangalia unapokuwa trustee au mdhamini, na mwingine akija mtu mwenye akili mbovu sasa akaamini kwamba hiyo hisa moja ni mali yake, akampata mke wake au mwanae. Kwa hiyo ilikuwa lazima katiba iseme kama hii hisa moja ambayo anaimiliki huyu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini sio mali yake binafsi, hii ni trustee tu kwa niaba ya wanachama wa klabu ya Simba. Lakini pia hata hizo shida ziko chini ya bodi ya wakurugenzi, bado inaonekana kwamba kuna sehemu ambapo katiba yao haielezi, sababu hata ukimsikiliza wakili Chika, mwenyekiti wa kamati ya katiba na sheria ya klabu ya Simba, anakiri kwamba hilo leo lilikuwa na mapungufu. Sasa najiuliza kwamba wanasheria wa Simba kabla ya kupitisha katiba kwenda kwenye mkutano mkuu hilo hakuliona. Kile cha pili nakiona kwamba pia ninataka kusema kwamba hivi vilabu vyetu vikubwa ya Simba na Yanga, ninaona kwamba wanachama wake ni kama wanaenda kwenye mkutano mkuu ku tick box. Je, wanachama wanapewa muda wa kupitia nyaraka? Kwa sababu mkutano mkuu kabla haujakutana angalau siku 14 before, wanachama wote wanakuwa served na nyaraka ambazo zitakwenda kujadiliwa na mkutano mkuu. Sasa nina wasiwasi kama wanachama wao wanapata muda wa kusoma hizi nyaraka.
Ndio.
Kama wanachama wangepitia haya, mimi ningetegemea kuona mkutano mkuu kishauri ukizungumza kwamba bana, kuna kifungu hapa hakijakaa sawa, sisi kama wanachama tutaona fanya kazi hizo. Lakini mikutano mikuu ya hivi vilabu naona wanachama wanaendaga pale kutick box, piga makofi, kushangilia, na kuambia kwamba jamani tumesajili jembe, wanapiga makofi, lakini mambo ya msingi chagua, lakini mambo ya msingi yanayohusu maslahi ya klabu zao wanachama nadhani huwa hawapati muda wa kupitia.
Manzoki kwenye uchaguzi.
Hata nyaraka za fedha ambazo zinauditiwa. Ukiuliza wanachama wa Simba leo kwa mfano wa Yanga kwamba matumizi ya Simba kwa mwaka huwa ni kiasi gani kwenye mishahara, kwenye usajili, hawezi kuambia kwa sababu mkutano mkuu ukiitwa hapitii manyaraka wala kabla yake hapitii, kupiga makofi na kushangilia. Kwa mimi sishangai kuona leo Wizara ya Fedha Simba kuna sehemu alipita taratibu, kwa sababu mkutano mkuu wa vilabu hivi wengi wanaenda pale kupiga tu makofi. I'm sorry sir, lakini ndio kweli, hapati muda kupitia.
Ndio.
Ndio.
Sasa kwa upande wako Madu, kama Simba wao wenyewe
Ndio.
katiba yao wao wenyewe bado haijakaa sawa, na sasa wanataka wafanye maboresho, lakini serikali wao wanasema bado hawajaridhia.
Ndio.
Kwa Simba wao inabidi wakae chini upya waweze kuseti vitu vyao ili wanapofika sasa kwenye serikali vitu viwe viko smooth, vinaeleweka.
Ndio. Ndio. Ya, kama nilivyosema kwamba mikutano mikuu ya sababu unajua Simba ina vyombo vikubwa vitatu kwenye maamuzi. Chombo cha kwanza ni bodi ya wakurugenzi ambayo ndio inafanya kazi ya operations za kila siku. Chombo cha pili kuna kitu kinaitwa secretariat ambayo chini ya CEO ambayo ndio inafanya shughuli za utendaji wa klabu za kila siku, ambayo ndio inaishauri bodi na ndio wanaoandaa ajenda kwenda kwenye bodi, sababu bodi haiwezi kukutana bila CEO na timu yake kukaa na kuandaa ajenda. Sasa anaita mkutano mkuu au anaita kikao cha bodi ya wakurugenzi ni CEO, ndio anayeandaa ajenda, ndio anayeshauri bodi. Chombo cha pili ni bodi, lakini chombo cha tatu ni mkutano mkuu wa wanachama. Swali linakuja, wanachama wanapitia haya maswala? Wanachama makabrasha wanasoma?
Yes.
Sasa wangekuwa wanasoma, ndugu David, leo hayo unayosema haya malalamiko yasingekuwa yanatokea, kwa sababu wanachama hawapati.
Basi Simba wanapaswa basi kwa kupisha story ili swala hili liweze kukamilika.
Ndio.
Maana mwekezaji pia kuna wakati kama unafahamu, mwaka uliopita kwenye vyombo vya habari alizungumza kwamba mchakato wa uwekezaji unakwama na unakwamishwa na watu wachache, na anasema wakiendelea kukwamisha atawataja.
Ndio.
Lakini leo kumbe swala la katiba tu, maboresho tu, wao wenyewe tu bado vitu vyao havijakaa sawa sawa. Vitu gani Simba wanapaswa kuvifanya? Na naomba hii kidogo iweke wazi ili tuweze kumaliza.
Cha kwanza ni kwamba Simba hawana namna, hakuna shortcut za kufanya wafike hapo wanapotaka kufika. Bibi Simba wanapaswa kukaa chini na kupitia yale ambayo wizara imewaambia wayafanye na waite mkutano mkuu, sababu yote ambayo yanazungumzwa ndugu David yanagusa katiba, na mamlaka ya mwisho ya kubadili katiba ni mkutano mkuu wa wanachama.
Ndio.
Kwa Simba kupitia board wakae chini wapitie yale manyaraka ambayo wizara imewaelekeza na pamoja na FCC Na kisha kuwa tayari kwamba wamesha yamaliza, wapeleke mkutano mkuu wa wanachama, wanachama waridhie, then wapeleke wizarani, kwa sababu bila wanachama kuridhia, ndugu David, hata haya ambayo wizara inasema sawa, Simba hawezi kuyafanya. Sasa mamlaka ya mwisho ya kusema tunakubali tunakataa ni mkutano mkuu wa wanachama. Kwa Simba wasiende kwenye shortcut, wasijikite kwenye shortcut. Hawana budi kukaa na kuyafanyia kazi yaliyoelekezwa, waite mkutano mkuu wa wanachama wao ambao ndio wenye klabu, wanachama waamue, then wapeleke wizarani. Kwa hiyo ndio wito wangu kwa Simba. Simba hawana namna, hakuna shortcut kwenye haya yanayosema, lazima waite mkutano mkuu wa wanachama.
Ndio.
Simple. Yes.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo mazungumzo yetu yamekuwa na ameweka clear kweli kweli. Kila mtu ameweza kusikia hapo kwamba wanapaswa kufuata stages gani. Kumbe hapa wakili ameelezea kwa kina sana, William Maduhu akielezea kwamba kuna stages ambazo Simba waliziruka na ndio maana hadi wizara bado haitaki kuridhia. Wakiweka mambo yao sawa, wakiitisha mkutano mkuu na wanachama wakiridhia pia, kila kitu kitakwenda sawa. Lakini umesikia pia kauli hapa aliyoitoa Maduhu Master Pub, umesikia akwambia je, wanachama wakienda kwenye mkutano mkuu wanakuwa wanahoji, wanapitia makabrasha au wao wanatick tu zile box na kupiga makofi?
Ndio yale yale ambayo tulikuwa tunazungumza kwamba tuna wanachama wa hizi timu mbili, kwa maana mapacha wa Kariakoo wao nahisi muda mwingi pasipo kuwakosea heshima huwa wanaenda kutimiza tu wajibu wa kwenda kwenye mkutano mkuu, kwa sababu wanachoamini wao kwenye fikra zao ni kwamba sisi tunahitaji timu ishinde, tunahitaji matokeo tu, lakini matokeo hawezi kuja bila michakato.
Matokeo.
Yaani unapoona Real Madrid wanautawala ulimwengu, sio kwamba tu ni uwanjani imetokea tu wachezaji, ni mipango ambayo katiba yao inaeleweka, inaruhusu Perez kufanya vile ambavyo wanavifanya, sio inaruhusu bodi ya wakurugenzi kuweza kufanya vile ambavyo wanafanya na timu inaweza kufanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kuna vitu vingi sana, sio tu kuhitaji matokeo uwanjani, hata nje ya uwanja, namna gani ambavyo mnajiendesha, namna gani ambavyo mnakuwa kivutio kwa taasisi mbalimbali kuja kuwekeza kwenu. Ni kwa sababu mna katiba ambayo ni bora, ambayo inaeleweka, ambayo inaainisha kila mtu na majukumu yake, ambayo inaonyesha kuwa hata mtu akija atakuwa na mazingira salama ya kuja kuwekeza. Unajua, na haya ndo ambayo Mohamed Dewji alikuwa analalamikia kwamba unajua Mohamed Dewji yeye ni mwekezaji ambaye anahitaji kuja kununua hisa, sio ambaye klabu imempatia hizo hisa japo mchakato hujakamilika, lakini ili ukamilike lazima hivyo vitu vifanyike, na yeye hahusiki kwenye hivyo vitu vinavyofanyika. Klabu nyinyi mnatakiwa kukamilisha kwamba kila kitu, hati zenu zote ni safi, ili mchakato uweze kukamilika.
Ndio.
Yaani kama hati zenu sio safi, mimi nahusikaje? Kwa nini mimi nitupiwe lawama? Kwa mimi nilaumiwe? Wakati nyinyi wenyewe ndio mwenye mamlaka ya kuhakikisha kuwa kila kitu kwenu kinakuwa kisafi, kunakuwa na neutral ground ambayo mimi naweza nikaja nikawekeza pesa, naweza nikaingiza hizo bilioni 20 ninazozihitaji. Naziingizaje kama hakuna mazingira ambayo yanaeleweka kwamba hapa ni sehemu sahihi ya kuinvest? Kwa hiyo wanachama wao ndio wenye jukumu, yaani muda mwingine wanawalaumu viongozi, lakini wao ndio wanaenda kupitisha katiba, wao ndio wanaenda kwenye mikutano wanapitisha hizo ajenda, lakini mwisho wa siku watakuja hapa Mangungu.
Yes.
Mangungu hakupitisha katiba, mlipitisha nyie katiba, sio? Si try again, try again hahusiki. Katiba yenu inazungumza nini?
Ndio.
Kama katiba ina udhaifu inamruhusu try again kufanya anayoyafanya, msimlaumu yeye.